Maafisa wetu wanapokuwa kazini, sana sana wakati wanapokuwa katika patrol, wanakutana na vijana hawa wengi wamejiingiza katika madawa za kulevya, kunywa pombe na wengine kujihusisha katika tabia ambayo sio ya kimaadili. Hapo awali kule nyuma, wasichana hawakuwa wanajihusisha sana katika matendo kama haya, lakini hivi majuzi tunaona kwamba wasichana wameongezeka. Idadi ya wasichana ambao wamejiingiza katika tabia kama haya wamekuwa wengi, wameongezeka, karibu hata wengine wanapita wavulana. Kwa hivyo inaonyesha ya kwamba ile kiwango ambayo inaongezeka kwa tabia katika wasichana wetu wale wako katika vyuo vikuu, hata wale wako katika colleges na pia wale wako katika secondary schools, unakuta ya kwamba pia wao wamejihusisha, especially hata wale wako katika miaka ya chini kuanzia hata miaka 17 na kuendelea. Na ndiyo mwito wetu kama wachungaji ya kwamba vijana wetu wako na matumaini ya siku za baadaye, na tunaomba ya kwamba waweze kujirudia na kukumbuka ya kwamba siku zao za usoni iko katika mikononi mwao.
Kwa kweli kuna jambo ambalo linatusumbua sisi tukiwa wachungaji, namna tunaona, namna tunahisi, kwa kweli jamii zetu inaendelea kukosa maadili, hasa wasichana tunapoona wao wanakunywa, wanajiingiza katika anasa, inatusumbua kwa sababu kesho yao kwa kweli tukiuliza iwapo atajiingiza jambo hili jambo lile, miaka yake hasa ya kuoa atakuwa na maadili gani katika boma? Kwa sababu kwa kweli kesho atahitaji kuwa na boma, na nafikiria kwamba boma yake itakaa namna gani kama yeye mwenyewe hajajiweza kujiongoza, hawezi kuongoza mume wake, na watoto ambao watasaliwa wataishi kwa njia gani? Ni wakati wetu nzuri tukawe na mtazamio tofauti na tuweze kuungana kama jamii, kama watu wa nia moja, turekebishe watoto wetu kwa upole, kwa upendo na kwa maombi, tukielekeza wote katika njia ya Kristo na katika njia ambayo itawabadilisha njia zao. Vijana, ningeshauri vijana, wasichana kwamba kuna mambo unaweza ambiwa hii si nzuri. Usione tu kwa mtazamo yako peke yako, lakini sikia kwa watu wengine, sikia kwa wazee, sikia kwa watu wa rika yako. Kuna watu wa rika yako pia ni wazuri. Kuna wazee ambao wako anaona wewe ni unapotea, wengine wananyamaza, wengine wanasema, lakini ningeomba wewe mwenyewe uchukue jukumu yako, uko serious na ukaone kwamba maisha yako ni wa maana kuliko mambo mengine. Tutunze maisha ya leo ili ya kesho kuwe sawa zaidi.
Swala hili ni swala la kijamii. Hili swala si la mtu mmoja. Kuna watu kadha wa kadha ambao wana majukumu la kuhimiza maadili katika jamii. Kwanza tunaanza na wazazi. Je, sisi kama wazazi tuna mchango upi na tunajukumika vipi kuhakikisha kwamba watoto wetu tunawalea katika maadili mazuri? Tuelewe kwamba hawa ni watoto ambao wanahitaji kuelekezwa. Wakati mwingi sisi tunalaumu wasichana wetu na vijana wetu, vijana wameharibika, vijana hawasikii, vijana ni wahuni. Lakini je, sisi kama wazazi tumetekeleza wajibu wetu kuwaelekeza, kuwashauri, kuwasikiza? Kwa vile pia kuna kitu kwa Kiingereza tunaita peer pressure. Hii isipoangaliwa inaweza kuwaelekeza hawa watoto wetu kwenda njia mbaya. Je, sisi tunawasaidia vipi kukabiliana na hii peer pressure? Hilo ni jukumu la wazazi. Tukiona watoto wamejaa kwenye vilabu, si watoto wenyewe peke yao. Wakienda kwenye vilabu, sisi wazee tuko kule. Je, na sisi ambao tuko kwenye vilabu tukingoja wasichana waje kule, tunajukumika vipi?
Kuhakikisha kwamba hawa wasichana hawajai katika vilabu vyetu. Wasichana na wavulana, tungependa kuwaambia wakati utafika. Anasa na starehe ina wakati wake na ina mpango wake. Tusijaribu kuiga mienendo na maisha ya watu ambao hatuwezi kulinganishwa na wao. Sisi lazima tuelewe kwamba tuna mila, tamaduni na desturi ambazo hatuwezi kuziweka nyuma ama kuziweka kando. Ushauri kwa wasichana wetu na vijana, tafadhalini, sisi kama wazazi na wakuu wenu tuko tayari kuwasikiza na kuwalinda, lakini na nyinyi pia, mwenye kulindwa mpaka awe tayari kulindwa. Muwe tayari na nyinyi pia kuweka heshima yenu, kuweka hadhi yenu. Msiende kwa mikahawa, na kama utaenda kwa mkahawa umeenda kwa jambo ambalo si la aibu. Tusijidhalilishe wala tusikubali kujitia aibu, kwa sababu leo wewe ni kijana, kesho utakuwa umekuwa mtu mzima. Yale maisha ambayo unaendeleza saizi, kesho yanaweza kukuathiri unapotaka kupanga maisha yako ya kiutu uzima. Kwa hivyo kila tunapopata maafisa zaidi wakiingia ndani ya taasisi hii, sisi tunapata faraja, kwa sababu tunajua kwamba vile wanavyozidi kuwa wengi, watazidi kuwafikia watu wengi zaidi, wanajamii, watazidi kuwafikia wananchi wengi na maafisa wetu. Lakini pia la msingi, mbali na kwamba hawa watasaidia maafisa wetu kukabiliana na changamoto za kazi na mambo wanayokumbana nayo, lazima tufahamu kwamba ndani ya jamii kwa sasa kuna changamoto nyingi. Jambo moja kubwa ambalo sisi wenyewe tunawahimiza ni kwamba wajaribu zaidi kuhubiri, mbali na kuhubiri Injili, wahubiri amani.